Mwendo kasi, nimecheleweshwa vya kutosha. Nipe mwendo kasi, nimecheleweshwa vya kutosha. Nipe mwendo kasi, nimecheleweshwa, imetosha. Wamekuwa wakijivunia walivyo navyo, eti tulisoma wote, wenzio sasa tumeolewa, wenzio sasa tuna watoto. Kwa hiyo tulia tu, vya kwangu vinakuja. Wenzio tulisoma wote, mwenzio sasa nina kazi, tazama gari ninayoendesha. Tulia tu. Walio na kasi ya kiungu huwa hawana pupa na hawana haraka, wanangojea Bwana aweke mitego yake sawasawa, aweze kuachilia hiyo kasi. Sijasahau mwaka nilipokuwa nasikiliza ushuhuda wa mtu ambaye ni mama ameolewa akiwa na miaka 43. Ndani ya mwaka ule kapata ujauzito, akazaa watoto watatu. Na kati ya mwaka wa 44 kwenda 45 kashika ujauzito mwingine haraka haraka, akazaa mtoto mmoja. Wako na watoto wanne ndani ya miaka miwili. Niambie wewe mwenzangu ambaye unazaa mmoja mmoja, wanne utawazaa kwa miaka 12. Hiyo tunaita divine speed. Huwezi kujipangia, huwezi kujiruhusu, ni lazima Mungu awe ndiye anayetenda. Wengine wataanza kutuita majina, wacha hayo majina wanayotuambia, sijui ni Freemason, sijui nini, majina mengine tofauti watakayokuwa wanatuita, kwa sababu mwanadamu siku zote kitu asichokielewa huwa anakiogopa. Asichokielewa kinamtisha, anakiogopa. Divine speed ndicho kitu peke yake kinachoweza kumfanya mtu akae kama hana mpango wa kwenda safari, lakini saa atakapochomolewa hapo na Mungu, hey, nyote mtaenda mkamuulize maswali kwamba wewe mwenzetu ulikuwa una mpango gani? Kumbe ulijua kwamba utakavyokuwa unaenda ni tofauti na tunavyoenda sisi, na kwa nini ulinyamaza? Nafungulia mwendo kasi wa kiungu sahi. Uponyaji ule hautachelewa tena, ndoa ile haitacheleweshwa tena, watoto wale hawatacheleweshwa tena, fedha zile hazitacheleweshwa tena. Jambo la mwisho kabla sijaruhusu mkono wa Bwana uje juu yako. Mkono wa Bwana utawaadhibu, utawapiga, utaleta hukumu juu ya adui zako. Sema juu ya adui zangu. Samuel wa kwanza 5 mstari wa 6. Samuel wa kwanza 5 mstari wa 6. Jana nilikuelezea habari ya sanduku la agano na kwenda katika hizo nchi za Wafilisti zenye miungu wa Kifilisti, yani Ashkelon, Ashdod, Gaza, na huko Gath kwa kina Goliati. Hii ni miji baadhi yao inayotajwa hapa, lakini hii story yote unapoisoma kuna hii sentence hapa nataka uione. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdod, akawaharibu. Neno kuwaharibu, he destroyed them, akawapiga kwa majipu huko Ashdod na mipakani mwake. Sema mkono wa Bwana ulikuwa mzito Mzito ukawaelemea, ukawapiga na majipu. Unaelewa majipu? Hata sihitaji kuelezea majipu ndio nini, nisije nikakuelezea vya kutosha ukaenda ukaota na asubuhi ukaamka nayo. Acha yao yalibaki kwa Waashdod na wa Ashkelon na wa Ekron na wa Gaza na wa Gath. Huko ndiko sanduku la agano. Hao walipopigwa wakaleta wachawi wao, wakajaribu kulipendeza sanduku, wakacheza ngoma, wakatoa kafara za panya na nini, majipu yakawapiga zaidi. Wakasema uchawi wetu huku sisi ni mdogo, acha tupeleke Ekron. Wakalichukua wakalipeleka Ekron. Watu wa Ekron wakapiga kelele, ili sanduku wameona limewapiga kule wa Ashdod, wanalileta huku ili litue. Wakasema tulieni, huku tunao masheha. Napenda neno mashehe kabisa kwenye Biblia yetu ya Kiswahili. Achana na Kiingereza, imeharibu utamu. Mashehe huwa wanajua kusoma vitabu na vile vingine vinasomwa kutoka kulia kwenda kushoto. Wakasoma, majipu yakawapiga na masheha wenyewe. Wakasema tumeshindwa, liondoeni sanduku, ni mkono wa Bwana unakuwa mzito juu yao. Wakalipeleka na mji mwingine, wakasema huku sasa ndiko uchawi wote ulikozaliwa, wekeni hilo sanduku hapo, litatulia tu. Mkono wa Bwana ukawa mzito juu ya watu wa Gathi. Kule kule alikokuwa ametokea mtu anaitwa Goliati, anaitwa Goliati wa Gathi. Unadhani Gathi inatambulishwa kwa ajili gani? That was a satanic womb. Ilikuwa ni tumbo la kutengeneza kazi zote za kichawi za kona zote za Wafilisti. Ilipowapiga zaidi wakasema pelekeni Gaza. Na huko Gaza wakasema jamani, leo walikuwa na uchawi uliotosha kuloga ng'ombe jike anayenyonyesha, lakini hawakuloga sanduku. Kwa nini lazima ujue kuwa ng'ombe jike anayenyonyesha ni ng'ombe ambaye hawezi kupotea njia? Ananishuhudiaga hapa kijana wangu mwingine hapa, mchungaji Elisha, yuko wapi? Huyu hapa. Wapungie mkono kidogo, huu ushuhuda unakuhusu. Alikuwa anachunga ng'ombe siku moja akapotea njia. Hajui nyumbani wapi, porini wapi. Ng'ombe wanajua njia ya kurudi nyumbani. Wakianza kwenda nyumbani, yeye anaanza kuwapiga warudi porini. Anadhani porini ndio nyumbani na ng'ombe wanajua nyumbani ni huku. Ng'ombe jike saa hiyo maziwa imejaa, anataka akamuliwe na anataka anyonyeshe ndama. Wewe unaendelea kumpeleka porini. Ng'ombe wakanyoosha, wakamshinda nguvu timu, wakafika nyumbani. Saa hizo mchungaji alitakiwa afuate ng'ombe, sio ng'ombe kufuata mchungaji. Watu wanashangaa ng'ombe wamefika, mchungaji hayupo. Timu inaanza kuinuliwa, watu kwenda kusaka mchungaji kapotelea wapi. Walikuwa wakinieleza hadithi hiyo, lakini ndivyo walivyo wachungaji wengine wa kondoo wa Mungu. Wanapotea wao na kondoo wanajua huku. Hapana. Hapana. Huku. Saa hiyo ndo wanaanza kutangaza na vyeo vyao, mimi ndio mchungaji wenu hapa. Ndio unaanza kututambulisha leo, wakati tumekuwa wote miaka 15 mizima. Kwa hiyo leo uchungaji huo umekuja mgeni kivipi? Tuachane nayo. Watu hawa wakachukua ng'ombe jike na ni saa ya jioni, wakawaloga, wakawafungia mkokoteni mpya, wakatoa kafara za panya wa dhahabu kwenye sanduku la agano. Niambieni nyinyi, Mungu aliagiza hata sadaka yoyote ya panya?
Ndio maana kuna wengine wanatoka kwenye mila zao na jadi zao, wanadhani miungu ile ilivyokuwa inavipenda, tukimpelekea na Mungu Jehova atakubali hivyo hivyo. Sasa ile Mungu alikuwa amekubali kwamba mmekubali kipigo, na sasa ninarudi kwa watu wangu. Biblia inaita ng'ombe jike. Walienda wamebeba, wakivuta hilo mkokoteni, huku wakilia, wanalilia watoto wao, lakini lazima wapeleke sanduku kwa wenyewe. Mkono wa Bwana utawatandika hao watesi, watakutumikia kwa machozi. Hai! Hii sio ya kila mtu, hii ni ya wachache. Wanataka hawataki. Hey. Ramakashetataraba. Wanataka hawataki. Wanajua kabisa kwamba juzi walikuwa wanakungojea wakutendee madhara, na sasa Mungu kawaambia, unafunga hii akaunti, peleka kwa mtumishi wangu. Nani anadhani kwa yule aliyemzoea wa kanisa ile yenye misalaba kila mahala, anasikia jina yako inatajwa, anakuja anagonga mlango, baadaye angalie nani anatoka, anageukia huku kwanza. Wewe unafungua mlango huko nyuma yake, unashangaa mtu aliyegonga anaangalia huku. Ni kwamba ameletwa kwa shuruti, ye mwenyewe hakuwa na mpango wa kuja. Unafungua mlango, habari za asubuhi. Achana na habari za asubuhi, chukua hii kama unataka, kama hutaki niambie. Ha? Mimi sichukui kitu cha namna hiyo. Wewe nenda zako kama una mpango, umekuja kwanza inatokea karibu ndani. Chukua my friend, kwani wewe una matatizo gani? Wewe ndio una matatizo, umekuja nyumbani kwangu, unagonga mlango na ukaribisha vizuri, unaanza ugomvi vipi? Nimesoma andiko. Asante Apostle, umenena Bwana atoweka juu ya mataifa. Na nimesoma andiko inasema taifa lile lisilotaka kukutumikia nitaliangamiza. Halitaki, na sasa halitaki kuangamia na halitaki kukutumikia, utachagua kipi? Acha tu nimtumikie ili nisiangamie. Ndio unashangaa hii barua inaletwa, tuna mapendekezo machache, chagua mojawapo. Wewe ukitafakari barua haieleweki. Wakienda usiku huo hawalali. Tunaelewa Mungu alimtokea Abimelech, alimkaba koo usiku kucha, anamwambia rudisha mke wa nabii wangu Ibrahimu. Ibrahimu mwenyewe kamuuza mke wake, kapokea na mahari na wachungaji wa kondoo na kila kitu. Na Mungu kaambia rudisha, karudisha. Na Ibrahimu hakurudisha ng'ombe wala kondoo, karudisha mke wake na ng'ombe na kondoo, kachukua, anaendelea na safari yake. Haleluya! Huyu Mungu ni wa ajabu. Kule kina Finehasi walishakufa, kina Eli walishakufa, mkwewe alishakufa, sanduku likaonekana limechukuliwa mateka, kukawa na confusion kila mahala. Na sasa sanduku linarudi lenyewe. Ndio ili ujue ya kwamba Mungu hasaidiwi. Akitaka afanye chochote bila msaada wa mwanadamu yoyote, hakuna chochote anachoshindwa kufanya. Akikupa fursa, ujue kuwa hiyo ni fursa uliyopewa na Mungu, na wala sio kwa sababu ni wewe eti ndio Mungu akutendee kitu kwa sababu ni wewe. No, it's just a privilege. Mkono wa Bwana utawatesa watesi wako. Simama kwa miguu yako pale ulipo.
Siri naweza kuiita kuwa ni siri ya mkono wa Bwana. Baba, nimenena yale uliyoweka moyoni mwangu kwa ajili ya mteule uliyemkusudia mema jioni hii, na kupisha katika njia yako sasa, ili mkono wako uachiliwe juu yetu. Ni mkono wako tunaohitaji sasa, ni mkono wako tunaohitaji sasa. Juhudi zetu hazikuzaa matunda Bwana. Maneno ya pigo la ulimi yaliyotuzonga sana hayakutuacha kutulia Bwana. Tupe kuugusa moyo wako, yale yaliyokuwa imehifadhiwa moyoni, Yesu wa msalaba, yadhihirishwe mioyoni mwetu, na mkono wako uwe juu yetu, uwe juu ya kila mmoja uliyemkusudia haya. Yes, nakupisha katika njia yako Bwana, na mkono wako usizuiliwe, mkono wako usizuiliwe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Ah, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Ah, wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, we Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu Semi wa nabii wa Agano la Kale siku zote, mkono wa Bwana ukanijia kwa nguvu juu yangu. Mkono wa Bwana si kama mkono wa mwanadamu. Naweza kukaribia kwa mkono wangu ikiwa Roho wa Bwana atakuwa ameniruhusu kufanya hivyo, lakini saa hii machozi ya moyo wangu ni kwamba mkono wa Bwana uje juu yako, sio kwa sababu ya hukumu. Uje. Shamana makala bakoko. Semea moyoni, unataka Bwana aguse nini kwa mkono wake juu yako. Naisikia sauti yake ya kwamba kuna wale ambao wamekuja wakiwa wanasema naenda kwenye kongamano ili Mungu anitazame katika hili. Mkono wake unakuja juu yako saa hii. Ndio, haya ni mawasiliano, haya ni mawasiliano ya rohoni kwa watu wa rohoni. Huu ni mkono wa Bwana umeanza kutembea tayari. Ndiyo, acha milima ile ing'olewe. Kuna yale yaliyoitwa pigo la maneno ya laana yaliyoumba mabaya juu yako. Oh. Oh. Uko hapa mwanamke ambaye, hebu sikia kila mmoja wa mziki uende chini kidogo. Mwanamke ambaye umeolewa katika familia ambayo mara baada ya muda kupita ukatambua ni baba wa familia au ukoo huu amewalaani wanawe, na ndugu na jamaa wengine wa ukoo wanajua kwamba hakitatoka chochote kilichochema katika familia hiyo. Hapo mwanzo walijulikana kuwa ni watu wa kuheshimiwa sana na watu waliokuwa na hadhi na vitu, lakini maisha yao yamekuwa yakiporomoka hatua kwa hatua kufikia sasa. Na wewe hujui njia gani utatokea na uelewi maarifa gani ufanye ili kukaweko na ukombozi. Ikiwa uko mahali hapa na wewe ndio habari ya mambo ninayo kuongelea, Na kuhitaji hapa madhabahuni saa hii, kwa kuwa Bwana anakutengenezea njia ya kutorokea, anakutengenezea mkono wenye majawabu. Naamini kile nilichokisema nimeeleweka vema. Hakupaswi kutokee mtu asiyehusika. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa mbinguni, na ijulikane kwamba upo Mungu wa mbinguni, Mungu, Mungu we, Mungu na ijulikane, Mungu we, na ijulikane we Mungu. Ah, oh Mungu we, na ijulikane. He Mungu we, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, na ijulikane. Ah, Mungu we, mkono wa Bwana na uwe juu yake, uwe juu yake, na ijulikane. Ah, Mungu, Mungu we, na ijulikane, na uwe juu yako, ukuondoe kutoka mahala, ukupeleke mahala, ukuondoe kutoka mahala, ukupeleke mahala. Ah, Mungu we, Mungu, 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 na ijulikane. Mungu we, julikane. Mara hii utakuwa ni mkono wa Bwana, wala si mkono wa mwanadamu. Itakuwa ni mkono wa Bwana juu yake, wala si mkono wa mwanadamu, si mkono wa mwanadamu. Aondolewe katika shimo lile lisilokuwa na maji, aondolewe, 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 aondolewe katika shimo lile lisilokuwa na maji, aondolewe. Yes Lord, yes Lord. Jemaneke kababagagadeta talara.
Tena oh, kama upo oh, Mungu wa Eliya, ona ijulikane.
Nataka kila mmoja uualike mkono wa Bwana sahihi. Inua mikono yako yote miwili juu. Mikono yako yote miwili juu. Akialikwa anaitikia mwaliko. Akiitwa anaitika. Wachungaji, ni mkono wa Bwana unaohitaji. Ni mkono wa Bwana unaohitaji. Mtukuze yeye kwa ajili ya sapota zao, kwa ajili ya kuonyesha msimamo ya kwamba wanaelewa wa unachokibeba kilicho cha Mungu, lakini yote unayoyahitaji ni mkono wa Bwana juu yako. Mtu asikae miguuni pa wengine kule tafadhali, kwa sababu mkono wa Bwana unapotembea unaweza ukamgusa mtu na akawa haelewi kinachoendelea saa hii. Labda kama ikiwa ni hisia zako, lakini ikiwa ni mkono wa Bwana Mungu nayemjua ndio unaokugusa. Habari yako lazima iwe inabeba shuhuda za mambo mengine tofauti. Mikono yako iwe juu, paza sauti yako, sema Bwana Yesu. Ndiyo, ni kwa ajili yako mwenyewe unayemuita. Nena, Bwana, ni mkono wako nahitaji. Ni mkono wako na uhitaji. Mkono wako na uhitaji. Leo hii saa hii nahitaji mkono wako, mkono ule ule uliomshinda Nebukadneza, uliompiga Farao, ulioikomboa Israeli. Na uhitaji, na uhitaji, na uhitaji mkono wako Bwana, na uhitaji leo, na uhitaji sasa, kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya kazi zangu. Bwana, yale uliyoyanena yatende sasa, yatende sasa kwa mkono wako, yatende, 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 yatende. Unyooshe sasa mkono ule wa kuingilia kati, geuza hali ya mambo na unyooshwe sasa mkono wako, Bwana. Bwana, geuza, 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 geuza hali mbaya iwe hali nzuri, hali ya madeni ikomeshwe na ni wafadhili wengi. Geuza, geuza, geuza. Bwana, acha iwe ya kwamba nipewe mwendo kasi. Nimecheleweshwa, imetosha, wala nisikimbie tu, bali nipewe kupaa yale niliyocheleweshwa kwa miaka mingi. Leo hii mkono wako uje juu yangu, unipe kwenda kwa kasi, na niende kwa kasi, na niende kwa kasi. Bwana, kwa mkono wako mwenyewe ongeza hodhi yangu, Hodhi yangu, ongeza hodhi yangu, ongeza hodhi yangu, ongeza hodhi yangu. Bwana, leo hii, saa hii, waangamize adui kwa mkono wako mwenyewe. Waangamie, waangamie, waangamie. Piga makofi yako, sema waangamie, waangamie, waangamie. Watesi, adui, waangamie, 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 waangamie. Mahala popote walipoweka mitego, walipoandaa mishale, walipoweka ya huzuni, Bwana, usitulie kwa mkono wako na kwa chanda chako. Waangamie. Let them be destroyed. Let them be destroyed. Destroy them. Destroy them. Destroy them. Destroy them. Destroy them. Yes. Ndio. Akupatie ushuhuda, awahukumu watesi. Akupatie ushuhuda, awahukumu watesi. Makao yao yaharibiwe, vyanzo vya nguvu zao viharibiwe. Zimaneke kakateteteleba. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord. Guse kwa mguso wa mwako wa moto wako. Guse. Leo huu ni mkono wa Bwana unagusa moyo wa mtu sahihi. Ni moyo wa mtu unashughulikiwa na Bwana. Moyo wako unaguswa na Bwana.
Wachungaji, nyosha hiyo mikono yenu huku mbele ya madhabahu namna hii. Naisikia sauti yake kinena ya kwamba anawaondoa leo hii kutoka mahala pa kuwa watu walio duni na wanyonge na kuwa watu wa heshima na hadhi ambao mafuta yao hayatapoozwa katika jamii ya watu wowote. Bwana, kile ulichoweka ndani yangu wanachokitamani wasichokijua kiachilie juu yao saa hii. Kiachilie ndani yao na wapewe ndani yao. Ndio, hautalia machozi kabla hujapata majawabu ya yale unayoyatafuta. Mikono tangu saa hii, mkono wa Mungu wangu na uwe juu yako sasa. Ndio, ndio, ndio. Wewe hautakuwa sehemu ya tatizo lolote. Utakuwa mtu abebaye majawabu katika maisha ya watu. Beba majawabu, beba majawabu, beba majawabu. Yes, ndio, hilo ni fungu lako. Pokea, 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 pokea. Shimanage gagara da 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 baba. Shimanago gagare da taraba galabago gagare da talaba. Shimanago gagare da talaba go gagare da talaba. Hakitazikwa chochote kilicho cha uzuri wa maisha yake tena. Bwana, acha inenwe daima ya kwamba yale aliyoyatenda Bwana ameyatenda vya kudumu. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Shemana mama gagara da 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 ba galaba. Shemana mama gagara da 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 ba galaba. Shemana mama gagara da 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 ba kalaba gagara da talaba.
Yale ya historia hayatakuwa vita yako tena. Ndiyo, ya historia hayata kuwa ya vita yako tena. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Neema na hekima juu yako. Milima iisikie sauti yako, ikapishe njia yako. Ndiyo. Yes, Lord. Yes. Oh, yes. Jemana gagagade tatalaba. Jemana gegagade tatalaba. Jemama gegagade tatalaba. Ni mkono wa Bwana juu yako. Anapohudumiwa huyo, mkono wa Bwana uko juu ya maisha ya watu kadha wa kadha. Milima inaondoka mbele yako. Yale yaliyowashinda waliokutangulia hayatakushinda wewe. Yale yaliyowazuilia wale hayatakuzuilia wewe. Take it. Take it. Take it. Thank you, Jesus. Shimara ge ga ga da ba ba ga la ba go ge ga ga da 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 la ba ba ka ma na ma ma go ge ga ga de da da la ba ba ga la ba. Amanda ge ga ga de ta ta la ba ba ka la ba go ga ga de ta ta la ba. Amanda ge ga ga do da ta la ba ba ka la ba go ga ga de ta ta la ba ba ka ma na ge ga ga de ta ta la ba. Zimama na ge ga ga de da da la ba ba go ga ga de da da la ba ba ka ma na ma ma go da ba go ga ga de ta ta la ba. Kuna wanaoondolewa kutoka mahala pa maisha ya mikono mitupu sahihi. Bwana anaizidisha na kuiongeza hodhi yako. Nasikia huu uwepo mikononi mwangu. Na mtii Mungu kwa mambo mawili matatu. Jamanake kakato. Ah. Jemana de kakada tatara goge gaga. Shamana gogo de de da da ba. Jemana go gaga de tatara go gaga de. Jamane gaga da do de taraba. Unganisha mikono na mke wako hapa.
Usilie kwa yale uliyoyakosa, kwa sababu hazina zake hazitindiki, haziishiwi. Usilie kwa yale uliyopoteza, kwa kuwa anayekupatia ni bora, nayo yatakupa kusahau kile ulichopoteza. Mtu ambaye tumbo lako ni kama linajazwa upepo, Bwana anaachilia yale ya hazina za Mungu juu yako. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ndio. Ndio. Kuna watu umebashiriwa, siiti kutabiriwa, umebashiriwa yasiyofaa, nawe unaona kama yanatimia katika maisha yako. Bwana anasema yameviringishwa kama jiwe la kaburi, hayatatimia hayo mabaya juu yako kamwe. Habari yake ikasikika pande zote za Kaisaria. Pastor Mbugua, umekuja Tanzania mara nyingi. Mara hii unaporudi Kenya, habari yako itasikika kivingine. Pande zote za Kaisaria habari yake ikanenwa. Habari ya nini? Hata yeye haielezi Biblia. Kama ambavyo kuna mwingine hakuamini kwamba uko Dar es Salaam, hakuamini kwamba uko Tanzania, na hakuamini kuwa uko serious. Mnyororo wa mambo mema ambayo watu watakuwa hawaamini kwamba yanaendelea katika maisha yako umeanza. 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 Watakuona kivingine madhabahuni, watakuona kivingine mtaani, watakuona kivingine nyumbani. Moyo uliovunjika na kupondeka, Bwana hataudharau, ameuona moyo wako na kazi yako. Bwana umeniosha moyo kwa damu ya neema ya kutosha, iyo ya patikana kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, Bwana Mungu kana kwako, kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, Bwana naona hicho kisima cha uzima wangu ni Bwana, Bwana ndipo itakapo timia ile iliyoandikwa, watu 10 wa makabila mbalimbali watashika pindo la vazi la mtu huyu wa ENCC wakisema, twende pamoja nawe katika nyua za Mungu wako, kwa kuwa tumesikia Mungu yuko huko. Mkono wake utakuwa juu yako kwa kudumu. Ukiwa umenyamaza, maisha yako yatanena. Ukiwa umenyamaza, maisha yako yatanena. Na ukinena, hautanena bila ya shuhuda. Tangu leo hii maisha yako na yawe jumla ya maneno haya mawili, yale Bwana aliyoyanena ameyatenda kwa mkono wake juu yako. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatoka mahala. Tunatoka mahala. Haleluya. Ninaamini tumeendelea kumsikia Bwana na kupokea kutoka kwa Bwana tena katika majira sasa ya kuelekea mwisho kabisa mwa kongamano letu la hii wiki moja ambayo Bwana ametupatia kuwa hapa Chalinze, na wale ambao wanatufuatilia kupitia Top Radio, bado tunaendelea, na punde tu atakuja kusimama mtumishi wa Mungu mwingine. Kwa hiyo wala usiondoke kando ya redio yako. Na mara hii niombe idara ya Binti Abigaili, viongozi wote wa idara kuanzia ngazi ya kanisa mpaka katika parish, wewe kama ni kiongozi wa idara ya Binti Abigaili, hii ni idara ya wanawake tunaita Binti Abigaili, naomba tukutane kule nje. Tulizungumza mwezi Oktoba wakati wa kongamano lenu la Binti Abigaili kwamba katika awamu hii ya kongamano letu hili la kitaifa tutakuwa na uchaguzi wa idara ya Binti Abigaili ngazi ya taifa. Kwa hiyo naomba viongozi wote wa idara, naomba tutainuka tutoke kule nje kwa ajili ya kuendelea na jukumu lililo mbele yetu. Kila aliye kiongozi katika ngazi ya kanisa mpaka parish, tukutane kule nje kwenye lile jengo la makuti pale, tayari kwa ajili ya zoezi la uchaguzi ambalo ni lazima liendelee sasa mpaka baadaye, na wale ambao Bwana atawachagua kuwa viongozi katika idara hii ya Binti Abigaili Taifa, ibada ya kuwaweka wakfu itafanyika kesho asubuhi kuanzia saa 2 asubuhi. Bwana asifiwe sana. Basi baada ya kusema hayo, nimkaribishe Reverend Tito ili aendelee na ratiba iliyo mbele yetu. Wakati huo viongozi niliowataja tutainuka tuelekee kule nje.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mratibu wetu. Haleluya, haleluya. Basi bila kupoteza muda, naomba usimame kwa dakika chache hapa hapo tu. Jinyoshe nyoshe, afu tumlete mtumishi mwingine ili tumpatie muda wa kutosha. Kwa hiyo tukisema tuimbe tunaweza kupitiliza muda kidogo, lakini jinyoshe tu, jinyoshe ili mwili ukae vizuri. Alafu ukiona umenyooka kaa chini. Haleluya. Amen. Basi acha tuanze kumshukuru Mungu wakati mnenaji wetu wa kipindi hiki anapokuja. Hebu acha tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, hapana shaka. Tumechagua kukuandama wewe siku zote, na wala hatuna hofu nawe Mungu wetu mwaminifu, kwa kuwatangia wakati tulipopata neema ya kukufuata wewe, hakuna mahali tumeona majuto. Maana hata sasa Bwana, wewe ni Ebeneza. Kwa umbali huu ndiwe uliyetusaidia. Tunakushukuru kwa sababu tunapoendelea na kongamano hili na jinsi vile tunavyoendelea kuwasikiliza watumishi wako wapakwa mafuta wako ambao Bwana umewaandaa sawa na makusudi na mashauri yako. Na sasa Bwana, umefika wakati ambapo sasa mtumishi wako atasimama tena kwa mara hii tena. Mungu, nakikabidhi kipindi hiki mikononi mwako. Baba, tuendelee pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Basi naomba nikualike kusimama tena. Wakati ni mruhusu Baba atakuja kumleta mnenaji anayefuata. Simama kwa miguu yako tunapomleta Baba tayari kuja kumleta mnenaji. Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen. Haleluya. Wangapi tunatoka mahala kwenda mahala? Zitangazie mbingu, ninatoka mahala. Ninatoka mahala. Itangazie kuzimu isikie wazi, nimetoka mahala. Naamini kwamba ufahamu wako haujachoka, lakini ujasiri nilionao ni kwamba mnenaji huyu hata kama umechoka utaamka tu. Na kama apostle ukiona macho yao hayaitikii sana, basi tune katika roho ukijua kwamba kuna wengi wanatufuatilia kwa kamera hizi, wao hawajachoka na wengine wako kwa redio. Saa hii uko live kona zote. Basi sasa dunia iko mikononi mwako. Wewe tutendee sawa sawa na dhamana za mbingu ndani yako. Kwa furaha kubwa na makofi na vigeregere kwa Bwana, tumlete mbele yetu mtumishi wa Bwana Apostle Mark Mtugi. Karibu, karibu.
Haleluya. Mebarikiwa, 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 mebarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Tumetoka mahala, tumetoka mahala, tumetoka chini, tumetoka chini, Tumetoka chini ya mataifa. Tumetoka chini ya taifa. Tumetoka chini ya taifa. Sema tunaenda juu. Sema tunaenda juu. Sema tunaenda juu. Sema tunaenda juu. Sasa kuna nyumba, si ndio? Nyumba ya spider. Spider inaitwaje? Buibui. Na buibui haikai kwa nyumba, lakini inajenga nyumba. Maana nyumba ya buibui si ya makao, ni mtego. Nyumba ya buibui sio nini? Sio makao. Sasa unaweza ona nyumba ya buibui hapa, lakini hauoni buibui. Tumeelewana? Lakini buibui ikiacha nyumba yake hapa, inaenda na uzi moja huko. Uzi moja inaifuata mpaka wapi? Huko. Sasa wewe ukiangalia nyumba hauoni mwenye anakaa ndani. Maana kile wewe unaona ni nyumba, lakini kile buibui imewacha hapo ni mtego. Lakini buibui yenyewe imeenda kule, lakini imeenda na uzi moja. Nataka uinue mikono yako juu. Si tumetoka mahala na lazima hiyo uzi ikatike sasa. Chochote kinakuunganisha na kale inakatika sasa. Kama nakubaliana na mimi sema ye. Na hiyo ujue sio mimi nimesema, ni maandiko imesema. Ile uzi ya wale ambao wanakutakia maovu ambayo ilikuwa imeshikanishwa na wewe mbeleni, maandiko inasema inakatika sasa. Kama unasikia sema ye. Na ndio maana unashindwa. Kwa nini yale? Unajua Bishop amenibariki. Maana yale ambayo yanatamkwa yanasikika, lakini yale ambayo yananenwa moyoni inakugharimu uinuke juu ufikie hiyo kiwango. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Chochote kinakushikanisha na kale, chochote ambacho kimekuwa kama mtego, chochote ambacho inafanya wanaweza kufata hatua zako, chochote ambacho even ni za siri lakini bado kina kitu kimeunganika, hiyo kamba tunaikata sasa. Hiyo kamba tunaikata sasa. Hiyo kamba tunaikata sasa. Hiyo kamba tunaikata sasa. Kama unakubaliana na mimi sema kata. Kama unakubaliana na mimi sema kata. Haleluya. Unaweza keti chini. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Anasema Bwana akubariki. Mimi hata sitaki kuongea kwa muda mrefu. Nataka kuongea kwa muda mfupi sana, kwa sababu Bishop umehubiri ujumbe wangu. Hata nimeambia mchungaji Cecilia, nimeambia mama na mke wangu, Bishop amehubiri ujumbe wangu. Wacha hata ujumbe wangu, hata wimbo wenye umeimba ya kwanza, hiyo wimbo watu wangu walikuwa wamepractice kuimba saa hii. Wakiwa kwa nyumba walikuwa wana practice kuimba. Haya, ni kweli? Ni kweli kama walikuwa wamejiandaa kuimba hiyo wimbo. Maana sisi familia yetu huwa tunakaa pamoja, tunaimba pamoja, tunakula pamoja, tunaombeana pamoja na tunashukuru Mungu. Maana wewe wakati unaona mtoto, Mungu haoni mtoto, Mungu anaona taifa. Mimi sitasoma Bible kwa sababu imesomwa. Ujumbe ambao nilikuwa nitaka niseme imesemekana na tayari imetajwa. Hebu tupatie mada yetu, ama sijui mnaita nini, kichwa cha kongamano. Askofu, nimeshukuru. That is very powerful. From yesterday Mpaka leo Mungu amezidi kutuhudumia. Na nikajifunza kitu jana. Mungu hachapi tu mtu, anachapa mtu na anachapa miungu. Kwa sababu ni mbaya sana uangushe mtu na miungu bado imesimama. Hapo nilijifunza jana. Sasa adui yangu hachapwi peke yake, hata miungu yake inachapwa. Kama tunakubaliana sema yes. Kama unakubaliana mimi sema yes. Na leo nimejua pia kuna mambo ya siri. Unajua nyoka ni hatari sana, lakini ukiingia kwa mipaka ya nyoka utapoteza vita, maana ina sumu. Lakini ukiingia kwa hiyo mipaka na uibadilishie anga, nyoka lazima ipoteze vita. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ukienda hapa kwenye ardhi, nyoka ina uwezo, maana sheria ya nyoka inafanya kazi kwa ardhi. Lakini ukichukua nyoka uipeleke angani, umeibadilishia sheria. Kuna mtu bado hajanielewa. Nyoka ikiwa hapa inatembea, ina mamlaka yake na ujuzi wake, na bado iko na kanuni zake. Lakini wewe ukikuja uitoe kwenye ardhi uipeleke kwenye anga, umebadilisha sheria, umebadilisha kanuni, umebadilisha uwanja wa vita, umebadilisha hata sumu. Maana sumu haina mamlaka angani, iko tu na mamlaka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa tunabadilisha vita, hatupigani kwa mipaka yao, tunapeleka vita katika anga tofauti. Kama unakubaliana na mimi sema yes. Tunabadilisha kutoka kwa kanuni zao na tunaipeleka katika kanuni ya Mungu. Na kwa kanuni ya Mungu hakuna kushindwa vita. Kwa kanuni ya Mungu sisi ni washindi. Kama unakubaliana na mimi sema yes. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemesana, mbona tukae hapa hata tufe? Ingine nipe nne. Mungu abariki mikono yako. Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa. Funga Bible, weka Bible kwa bag, weka Bible yako kwa bag, na kama inatoshea kwa mfuko, ingiza kwa mfuko. Kama inatoshea mahali inatoshea, ingiza kwa mfuko. Wacha nikwambie, askofu amehubiri ujumbe wangu, maana nilikuwa nasema afadhali kukutana na jeshi kuliko kukutana na njaa. Maana jeshi ina uso, njaa haina uso. Nisikize, wakiwa nje ya lango, lango lilikuwa limefungwa, na maandiko inasema kulikuwa na njaa mjini. Wakaulizana, wakasemesana, tukikaa hapa tutakufa, tukiingia ndani kuna kiangazi, twendeni tukutane. Mumewaita nani? Washami, the Syrians. Twende tukutane na Washami. So nyuma yao waliacha njaa. Mahali tumetoka pamekauka, mahali tunaenda kuna jeshi lakini kuna utele. Mjini kuna watu, Wako ndani ya mji na wana kiangazi. Na ndio nikasema afadhali nikutane na jeshi kuliko nikutane na kiangazi. Ya pili nikasema kiangazi haina sura, lakini jeshi ina sura. Jeshi ikiwa na sura, jeshi iko na silaha. Kiangazi haina sura, kiangazi haina silaha. Na ni bora kupigana na kitu unaona, kupigana na kitu kina sura. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, katika uso wa ulimwengu. So ulimwengu ina sura, iko na uso. Maandiko inasema kwenye sura ya maji, maji ina sura, iko na uso. Lakini hakuna mahali maandiko imesema kiangazi ina uso. Imebakisha dakika 20. Twende mapema, kesho ni kutangaza, alafu tujipange kurudi makwetu kila mmoja. Kiangazi, my friends, sio kitu ya mchezo. Na ndiposa Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka kiangazi mbali na shamba la Edeni. Shamba la Edeni hakikuwa na kitu kinahitaji kutoka nje. Chochote walihitaji kilikuwa ndani ya shamba la Edeni. Na ndiposa nimesema, walisema afadhali tuuawe na jeshi kuliko kuuawa na njaa. Maana kifo ya njaa hujitetei. Kifo ya njaa ina mizizi. Na ukitaka kujua njaa ni mbaya, na kuonesha kwa maandiko, na ndio utajua mahali tumetoka kuna njaa, na mahali tunaenda kuna utele. Haleluya! Mahali tunaenda kuna nini? Kuna utele. Mahali tumetoka kumekauka. Hakuna mtu ako tayari kukaa mahali kumekauka. Hakuna mtu ako tayari kukaa mahali kuna njaa. Na ndio nikakwambia, ni bora kukutana na jeshi kuliko kukutana na njaa. Uliza baba wetu wa imani ambaye anaitwa Abrahamu, wakiwa kwa safari ya ahadi, wamejenga madhabahu, hawajajenga hema, wamejenga madhabahu.
Hawajajenga hema. Tito, usikie hiyo. Hawajajenga hema, wamejenga madhabahu. Kuna wengine wana hema lakini hawana madhabahu. Kuna wengine hema yao ndio inaeleza madhabahu iko wapi. Kuna wengine madhabahu yao ndio inapeleka mwelekeo wa hema lao. Na mtu bado hajanipata, wacha tukuje. Abraham baba wetu wa imani alipoingia kwa nchi ya ahadi, soma maandiko, jambo la kwanza alijenga ni madhabahu. So madhabahu ndio itaeleza hema lako. Hakujenga hema kwanza. Mimi napenda Bishop Manase, ana uwezo wa kujenga hema. Pahali ametoka na mahali alikuwa, ana uwezo wa kujenga hema. Lakini amesema kabla sijajenga hema, wacha tuinue madhabahu kwa taifa. Kuna mtu tunaelewana? Kuna watu wana hema nzuri lakini hawana madhabahu. Kuna watu wana magari mazuri lakini hawana madhabahu. Kuna watu wana pesa lakini hawana madhabahu. Hatujawacha njaa ikiwa madhabahuni, tumeacha njaa ikiwa mjini. Kwenye mji kuna njaa. Abraham amejenga madhabahu na maandiko yanasema njaa, kiangazi ikakuja. Ni heri kiangazi ikutoe kwa hema kuliko kiangazi ikutoe madhabahuni. Hiyo yote nimeguza, Bishop ameguza. Heri kiangazi ikuhamishe kwa hema, lakini isikuhamishe kwa madhabahu. Baba wa imani, wacha hiyo tusome Mwanzo. Hallelujah. We give you glory. We worship you, Jesus. You are worthy. Give you glory. Fungulie Mwanzo 26:1.
Wacha tuanze na 12:10. Wacha tuanze na 12:10 kwanza. God bless your hands. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri. Baba yetu hakuwa na ukoma. Baba yetu hakuwa amewekwa nje. Baba yetu hakukuwa na ukoma mjini, lakini njaa ilimshukisha Misri. Kwa sehemu zote angeenda. Na ndio nasikia maandiko yanasema Abrahamu akashuka. Njaa haijui kupandisha. Njaa inashukisha. Akawacha madhabahu aliyoijenga, akashuka Misri, akakaa huko kwa muda, maana njaa ilikuwa mzito katika nchi. Misri ilikuwa wapi? Ilikuwa kwa nchi. Lakini njaa ilimshukisha Misri. Baba wa imani amekuwa kwa safari ya ahadi, anatembea wakiwa na mke wake, wamehaidiwa, lakini njaa ilipokuja akashuka Misri. Madhabahu ni bora kukufia kwa madhabahu, maana hauna ukoma ukiwa kwa madhabahu. Akakaa huko kwa muda, njaa ikamshukisha. Kuna wakati nikiwa na mke wangu tulikuwa hatuna hela, nyumba yetu imefungwa miezi 3, lakini ile kitu tumefanya, landlord hajui tuko ndani, lakini tumeweka kifuli kwa mlango. Anakuja anashika, anasema hawa hawako. Anakuja anashika, hawa hawako. Ni mhubiri, pengine wameenda mission. Aka kasichana kangu kalikuwa kadogo. Siku ingine ndugu yangu akanipigia, na tuko ndani ya nyumba na tumefunga na kifuli. Anasema nimetoka Western na kuja shopping Nairobi, na shopping ambayo nitafanya sitaweza kurudi, maana mimi nimezaliwa Western Bungoma. Ile shopping nataka kufanya itabidi nilale na hatuna pesa. Uzuri alikuja usiku, so tukamfungulia akaingia. Mke wangu akaenda akakopa chakula kwa duka, tukampikia, anakula, sisi tunamwangalia.
Anatuuliza mbona mkuli? Tunasema tunatafuta uso wa Bwana. Tunatafuta nini? Uso wa Bwana. Ndugu yangu mkubwa akaniambia, wacheni kujitesa, kuleni. Hamwezi pika chakula tamu kama hii na mniambie hamkuli. Akasema hatukuli bwana, tunatafuta uso wa Bwana. Maana kenye anakula, kenye kimebaki tunapanga tumpee asubuhi kabla hajaenda. Njaa inakuingiza kwa kifungo ya lazima. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna wakati nilivaa longi 3 miaka 4, na nikaambia mke wangu hizi longi naziweka kama history, maana hata ilikuwa imetoboka, lakini nakaa ki James Bond. Imetoboka, hata nikikaa siwezi kukaa na ile freedom, maana huko chini tumeweka patch. Njaa, my friend, can bring you from top and bring you down. Inakutoa juu na kuleta chini. Abraham alipofika kwa mlango, wapendwa, kulikuwa na Wamisri, lakini waliokuwa na ukoma hawakupata mtu kwenye mji. Waliacha njaa kwenye mji. Walipoingia kwenye mji wa Assyrian, ama sijui waite kwa Kiswahili nani, wanaitwa nani? Washama ama Washamu ama Washem ama Washa, whatever you call them. How? Walipofika kwenye kijiji lao hawakukua. Lakini Abraham ameshukishwa na njaa, na alipoingia Misri, wa Misri walikuwa. Kuna tofauti ya kukosa mtu na kuna tofauti ya kupata mtu. Ukikosa mtu haujielezi. Ukikosa mtu haujitambui. Ukipata mtu lazima ujieleze. Kama unanisikia sema yes.